Ikiwa umewahi kujiuliza ni kwa nini Wakristo wengi tunaomba sana lakini tunaishia kuishi maisha magumu kuliko mtu yoyote yule.
Mm.
Sasa hii hapa ndio siri.
Mm.
Mathayo 7 mstari wa 7, Biblia imetueleza wazi kwamba inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Mm. Mm.
Sasa leo nataka nitafsiri hili neno kwa namna ambayo huenda hujawahi kuisikia popote pale.
Eh. Yes.
Kuomba ni hatua ya kwanza kabisa. Kutafuta ni kitu kingine, kugonga ni kitu kingine.
Ni kweli.
Wengi sana tunaishia kwenye hatua ya kwanza ya kuomba. Tukishamuomba Mungu tunaweka imani sasa Mungu ameshatenda, tuendelee na mambo yetu mengine.
Mm. Oh yes.
Kama ni kulala tulale, kama ni kuendelea kuishi tuishi, lakini Mungu ameshatenda.
Hallelujah.
Na juhudi zetu zinaishia hapo hapo.
Mm.
Huyu ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili, yeye anaomba alafu anatafuta.
Hallelujah.
Kutafuta maana yake nini? Ni kuonesha shauku. Mwambie Mungu, naomba nipe kazi. Alafu sasa baada ya kutoka kwenye maombi haendelei kukaa na kuamini kwamba nimeshapata kazi, isipokuwa anatoka anaenda kutafuta mahali ambapo wanatoa kazi.
Mm. Mm.
Akishaelekeza kule macho yake kule na kule na kule, anamwambia Mungu, nilikuomba ninataka kazi.
Mm.
Sasa ninaenda kwenye interview hii fulani, naenda kwenye ofisi fulani, naomba nitangulie nipate kibali cha kupata kazi.
Sahihi.
Huyu mtu anaweza akaenda mpaka hatua ya pili na asipate hiyo kazi, alafu akakata tamaa.
Mm.
Mtu wa tatu ni yule ambaye haishi kwenye kutafuta tu, bali anagonga. Yaani ametafuta kazi hajapata, lakini anasema sasa ofisi fulani pale kuna uhitaji wa mtu fulani, hata kama sina vigezo nitakwenda mpaka pale kwa ujasiri wote. Najua Mungu niliyekuomba hautaniacha, utanitangulia mpaka hapo. Kwa yule mtu anachukua hatua lini, anatoka ndani, anaenda kwenye fursa, anaivaa ile fursa, anavaa ule husika kwa imani na kwa ujasiri mkubwa.